Kwa majina naitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet. Leo tumefanya hitimisho ya ziara yetu ya madiwani jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Kweli mimi binafsi ni mshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mshukuru na viongozi wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, pia na watumishi wote na madiwani wenzangu. Kwa kweli ziara hii nimeenjoy sana, sababu nimejifunza mambo mbalimbali katika ziara hii. Kwa mfano, tumetembelea maeneo ya masoko, tumetembelea stendi, na ukijaribu kuangalia katika kata yangu ya Muriet, mradi mkubwa ambao uko Arusha inayojengwa stendi ya mkoa iko katika kata yangu ya Muriet. Lakini pia ukienda kwenye masoko, tuna soko ambalo linajengwa na mradi wa TACTIC katika soko letu la kwa Mrombo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejifurahisha sana na nimefurahi. Lakini pia tumetembelea barabara, na barabara za TACTIC ziko Muriet. Kuna barabara ya kutoka mwisho wa lami kwenda eneo la kujenga stendi ya mkoa Bondeni City. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahia na nimeenjoy vizuri kwa sababu nimejifunza vitu vya kufanya. Lakini pia tumejifunza mambo mbalimbali namna ya kuhakikisha kwamba tunakuwa viongozi bora na si bora kiongozi. Na tumejifunza mambo mbalimbali namna ya kuwahudumia wananchi wetu, na kwa kweli nimejifunza mengi ambayo imenifurahisha. Lakini pia namna kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato katika jiji letu la Arusha bila kuwabuguzi wananchi, bila kuwabebesha wananchi mizigo, lakini tuhakikishe kwamba tunakusanya mapato ya jiji, tuhakikishe kwamba tunawafikia wananchi kuwaletea maendeleo katika jiji letu la Arusha, lakini pia katika kata yetu ya Muriet na kata zingine ambazo tayari inahudumiwa na jiji la Arusha. Kikubwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwaombe sasa sisi wote ambao tumechukua mafunzo haya ikawe na tija kwa wananchi wetu, ikawa na faida kwa wananchi wetu ambaye tayari wao wanatusubiri kwamba tumeenda kufuna nini. Na mimi na imani kwa sababu kuna na imani kubwa sana kwa sababu tayari miradi ziko hatua ya kuanza kutekelezwa. Kwa mfano miradi ya barabara, miradi ya masoko ziko hatua nzuri. Mimi naamini kwamba tukienda kusimama vizuri, hakikisha wananchi wetu wataenda kufurahia ziara hii, na si kwamba tumekuja kutembea, tumekuja kujenga hoja na tumekuja pia kujenga uelewa ya mafunzo ili tuweze kusimamia miradi yetu katika uadilifu bila shida yote. Asante sana na Mungu awabariki sana. Mimi naahidi nilichokijifunza hapa ndaenda kusimamia miradi yale ambayo tayari iko. Kwa mfano nimesema kuna miradi ya TACTIC inatekelezwa kwenye kata yangu. Kwa mfano soko la kwa Mrombo, barabara ya Oljoro kwenda eneo la stendi mpya, kuna stendi. Mimi naahidi kwamba nitahakikisha nitaisimamia kwa sababu nimeelewa, nitatoa ushauri kushirikiana na wataalamu wetu wanavyoshauri, na mimi nitakuwa nimejifunza jambo katika maeneo hayo yote. Lakini pia namna ya kukaa na wananchi wangu na kuwaongoza kwa utaratibu ambao inatakiwa kimaadili ya kiuongozi. Kwa hiyo mimi nawaahidi wananchi nitakuwa na nyinyi, nitaendelea kuwa mwaminifu kwenu kuhakikisha kwamba miradi yetu inaenda kutekelezwa kwa mwafaka na kwa weledi zaidi.